Naitwa Joas Dioniz, karibu katika sehemu ya sita ya Microsoft Word, na leo tunakwenda kujifunza namna ya uwekaji wa picha, namna ya uwekaji wa sanaa ya maneno, namna ya uwekaji wa chart na namna ya uwekaji wa ClipArt. Hatua ya kwanza unayotakiwa kuifanya ni kwenda kwenye menu bar yako, utaenda utachagua sehemu iliyoandikwa insert, then uta left click, utapata hizo option ya kuweka picha, kuweka ClipArt, shape, SmartArt, chart na WordArt ambayo ni sanaa ya maneno. Kwa sisi tutaanza leo kujifunza namna ya uwekaji wa picha. Hatua ya kwanza tunayotakiwa kuifanya katika uwekaji wa picha, utakwenda sehemu iliyoandikwa picture, then utachagua hiyo sehemu. Ukishaichagua uta left click. Left click itakuja itakufungulia kwenye library, sehemu ambayo ume save picha zako, then utachagua picha ambayo utahitaji kwa wakati huo. Ukishaichagua utashuka chini ya kibox chako imeandikwa sehemu insert, then utabonyeza insert. Kwenye mouse ni sehemu ya ku left click, then picha yako itakuwa imetokea, na unaweza ukaidrag picha yako kuiweka kwenye position tofauti tofauti. Lakini pia tuna sehemu ya picture style ambapo tunaweza tukaweka style mbalimbali kwenye picha yetu. Kwa mfano, unaweza kuwa unapitisha mouse yako, naona hii ni style ya picha iwe kwenye umbo la duara, lakini pia unaweza ukaweka picha iwe kwenye style ya hivi. Kwa kuna style mbalimbali ambazo unaweza ukazi apply katika picha yako kulingana na matumizi yako. Unaweza ukaiona sasa hivi picha yetu ilivyokaa inaonekana kwenye muonekano. Lakini pia ukirudi kwenye format, kuna sehemu ya kuweka picture border ambayo unaweza ukaweka rangi ya border yako kwamba iwe ina rangi gani kulingana na matumizi yako. Kwa mfano mimi nachagua ya kijani, nadhani unaweza ukaona sasa picha yangu sasa hivi ina muonekano wa rangi ya kijani border yake. Lakini ukirudi hapa hapo kwenye picha, kuna sehemu ambayo unaweza ukaweka effect, kwa hiyo imeandikwa picture effect. Unaweza ukaweka shadow, unaweza ukaweka reflection, glow, soft edge. Kwa hiyo ni kulingana na wewe na matumizi yako ya hiyo picha unataka iwe kwenye muonekano gani. Pia unaweza ukachagua rotation ya picha yako iwe na umbo gani, rotation. Kama unavyoenda kuona ukiwa unapitisha mouse yako unaweza ukaona jinsi gani picha inavyopaa katika shape mbalimbali. Kwa hiyo ndio ilikuwa namna ya uwekaji wa picha. Lakini pia twende tukajifunze namna ya uwekaji wa WordArt. WordArt inapatikana katika sehemu ya insert, then utakuja sehemu imeandikwa WordArt. Uki left click hapo utapata aina za maneno au sanaa ya maandishi ambayo utataka kuitumia. Kwa mfano nikiwa nataka sanaa hii ya maandishi, nita left click, itaniletea box ambayo naweza nikaandika text yangu. Kwa nikiandika neno computer, alafu then nika click okay. Utaona tayari hapa nimeshapata neno computer lakini ikiwa katika sanaa ya aina yake. Unaweza kuona. Na hii sanaa unaweza ukaibadilisha kulingana na wewe na matumizi yako. Utarudi kwenye WordArt hapa, ukienda WordArt style, unaweza ukachagua unataka ulipeleke kwenye style gani, na unaweza ukaona litakapokuwa lina change. Kwa hiyo ni sanaa ya maandishi. Lakini pia kwenye sehemu ya insert hapa tuna option ya kuweka ClipArt. Hivi ClipArt ni picha vile vidogo vidogo ambavyo unaweza kuvitumia kwenye document yako. Namna ya kuviweka, unakwenda kwenye menu bar, sehemu ya insert, then unakuja sehemu ya ClipArt, uta left click, itatokea box ya ClipArt kwa pembeni huku mkono wako wa kulia kabisa kama unavyoweza kuiona, lakini inatakiwa display hapa hiyo picha na hapa haija display. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, utakuja hapa sehemu ya juu kabisa imeandikwa go, uta left click hapo ili picha zako ndio zitatokea. Kwa hiyo ambacho kwa utakifanya ni kuchukua picha ambayo utahitaji unaileta kwenye document yako. Utachukua picha ambayo unahitaji unaleta kwenye document yako. Kwa hiyo inategemea na matumizi yako kwa wakati huo. Pia sehemu ya insert hapo hapo tunaweza tukaona sehemu ya kuweka shape. Unaweza ukaweka shape mbalimbali kwenye Microsoft Word. Kwa wale walimu wa hisabati unaweza ikawa ni muhimu sana hii sehemu kwao. Unaweza ukaweka shape za aina mbalimbali kutegemea na mahitaji yako. Kwa mfano nimechagua shape ya umbo la mtu au kichwa cha mtu ni katuni. Unaona?
Pia kuna shape style ambayo unaweza ukaja hapa ukachagua style mbalimbali. Ukiona hizi hazijakuridhisha, pia unaweza ukaja kwenye mshale unaona ambao ni wa more. Kwa hiyo ukija hapo unaweza ukapata shape nyingi sana, itategemea na wewe unataka umbo la aina gani. Kwa hiyo ilikuwa ni uwekaji wa shape. Pia sehemu ya insert hapo inatupa option ya kuweka SmartArt. SmartArt kwa mfano ukiklik kwenye SmartArt kwenye mouse yako kwa left click unaweza ukaziona SmartArt zinapokuwa. SmartArt hizi zinaturahisishia kuweka mambo mbalimbali. Kwa mfano ukija kwenye highlight, SmartArt ya highlight inasaidia kwenye watu ambao wanaandaa document yako ambayo inaonyesha level ya uongozi. Kwa mfano nikichagua level hii hapo nikaja nika click OK, utaona level yangu imetokea, lakini inanipa option ya kujaza text. Hapa kwenye level hii niweke text gani? Kwa mfano unaweza ukaweka CEO, pia akapata manager, hapa ukaandika HR, pata department, hii ikapata weka, hapa wakapata. So hayo ndo matumizi ya SmartArt yanapokuwa. Pia unaweza ukaandika kwamba hii ni level gani ya uongozi, inaweza ikawa labda level 1 au ukasema ni top, hii ikawa ni middle, alafu ni wa chini kabisa, ndio tunasema lower level. So hii ndo namna ya utumiaji wa SmartArt. Lakini pia tukiachana na SmartArt, sehemu ya kuinsert hapo inatupa option ya kuinsert chart. Unaweza ukainsert chart mbalimbali na kuna chart nyingi sana. Uki left click utaweza ukaona chart zilivyokuwa zipo nyingi sana. Kuna column, line, pie, kwa hiyo utalingana na wewe na matumizi yako. Kwa mfano nikichagua pie, then utakuletea hapa option unataka pie ya aina gani. Kama pie ya namna hii naweza nitakuja okay, nita click itanipeleka kwenye Microsoft Excel. Kama unavyoona imefungua Microsoft Excel ili niweze kujaza data zangu. Kwa mfano mimi sasa hivi sina data. Kwa hiyo utakapokuwa na data utazijaza hapa, ukimaliza utazisave, zitatokea kwenye document yako ya Microsoft Word na zitakuwa zina mfumo kama huu. Kwa hiyo hii ndo chart. Pia kwenye sehemu ya insert tuna sehemu ya ClipArt ambayo tumeshaizungumzia, sehemu ya picture tumeshaizungumzia, shape tumezungumzia, SmartArt tumezungumzia, chart ndio tumetoka kuzungumzia sasa hivi, na pia tumeona sanaa ya maneno. Asante kwa kuangalia video yangu. Karibu tena katika video nyingine ya Microsoft Word, na pia usisahau kusubscribe katika chaneli yangu hapo chini. Asante.